Tambulisha, unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya shughuli ya nini?
Ndio, kwa majina naitwa Faharu Kweyamba, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mbembe, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi hili Nyakibanga.
Ndio. Ndio. Okay, mwenyekiti.
Tawi linaitwa Nyakibanga, lakini kijiji kinaitwa Rwagati, kitongoji Mbembe.
Sawa sawa. Hapa naona kunaendelea shughuli ya ujenzi na bila shaka hii nyumba mnamjengea baba aliyepoteza watoto wawili. Ni mliua na nini mpaka mkafikia hatua ya kuchukua hatua hii?
Wakati ili tatizo halijatokea, huyu ni miongoni mwa vijana tunaoshirikiana nao kwa shida na raha, lakini kwenye hiyo shida na raha, basi shida ilishafanyaje?
Ndio. Ndio. Okay.
Ilishatokea. Sasa sisi kama vijana, baada ya mazishi jana, tukawatangazia vijana wote waliokuwepo hapa kwenye msiba kwamba kesho ambayo ni leo tutakuwa na shughuli nzima ya kufanyaje, ya kumjengea mwenzetu nyumba, na tukamuomba kwamba akae kwenye makazi yake hapa alipokuwa anaishi na watoto wake mpaka sisi tuhakikishe tunamaliza ujenzi wa hii nyumba ya vyumba viwili. Lakini pia tukaendelea kutoa rai kwa viongozi na wananchi kwa ujumla kwamba waweze kuchangia kwa kile watakachokuwa nacho ili kuwezesha ujenzi huu.
Ndio.
Maana hatukuwa na tofali, japokuwa alikuwa tayari ameshajiandaa, msingi alikuwa nao, lakini tofali hazikuwepo, lakini na mabati hayakuwepo, na alivyokuwa navyo vyote viliungulia humo ndani alivyokuwa ameshaviandaa.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunapita kutafuta michango, na sasa hivi bado tunaendelea na michango ili kuwezesha ujenzi huu.
Okay. Okay. Kuna kiongozi yeyote labda ambaye amewashika mkono kwa ajili ya kukamilisha shughuli hii?
Ndio jana baada ya msiba tuliongea na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Bukoba Vijijini Dr. Jason Samson Rweikiza, akawa ametuchangia kiasi cha shilingi 500,000 kutuwezesha kununua mabati. Kwa hiyo tutachukua mabati bando moja ili tuweze kuwezeka vyumba hivi viwili.
Okay. Mbali na Mheshimiwa Jason Rweikiza, kuna kiongozi mwingine yeyote ambaye labda